Ligi daraja la kwanza Tanzania bara tokea pale mkoani Njombe na kujiunga na mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons.
Hatari, gol! Bao la kwanza, Hamsha Hamsha, Mbeya City wana wasabahi Tanzania Prisons. Ni moja kati ya nafasi ambayo walinzi wa timu ya Tanzania Prisons walifanya makosa. Peter Mapunda akirejea kwa mara nyingine, ni mchezaji wa zamani wa timu hii, alikwenda Majimaji Wanalizombe, amerejea nyumbani na baraka zote, anaandika bao la kwanza na kuwaacha Tanzania Prisons wakiendelea kufanya subira.
Ni makosa ya walinzi wa Tanzania Prisons wakidhani kama Peter Mapunda ameotea, wakati Michael Ismail anakwenda kufuata ule mpira, tayari Peter Mapunda alikuwa ameshamwangalia Aaron Kalamba kaka wakati gani. Ni usafu ya ulinzi ya Tanzania Prisons inafanya makosa kuondosha ule mpira. Peter Mapunda anatulia, anaweka kifuani, anamwangalia Aaron Kalamba kama vipi na kuweza kukwamisha mpira wavuni na kuwatanguliza Mbeya City.
Ibrahim Dunguli na Eric Kialuzi, na bila shaka wanacheza kwa maelekezo maalum kutoka kwa kocha wao Nswanzurimo kwamba hahitaji mbwembwe za aina yoyote kule nyuma,
Mbeya City wanapaswa kuwa makini. Peter Mapunda aliteremka kwenda kusaidia.
na bila shaka ni mpira ambao utapigwa. Jaza mpira, goal! Kama tulivyosema kwamba kwa wapigaji wazuri kama Hassan Kapalata
Yule ni Jeremia Juma Mgunda
anatoa ile nuksi yake ya kukaa benchi kwa muda mrefu na anawanyanyua wapenzi wa Tanzania Prisons, bao la kusawazisha.
anafanikiwa kupitisha ule mpira katika safu ya ulinzi wa Mbeya City na kuweza kumchungulia Owen Chaima kule anapotaga njia wakati wa jioni, ndio sehemu ambayo mpira umepelekwa.
Walileta ile ghiriba wa wachezaji watatu wa Tanzania Prisons pale wakimwadaa goalkeeper Owen Chaima bila kujua kwamba ni nani atakayepiga ule mpira, kama walivyoanza katika kipindi cha kwanza kwenda jogo, anaambiwa hapana, offside. Eric Onoka akishirikiana vizuri na msaidizi wake Arnold Bugado kutoka Singida, wameweza kubaini ujanja ule uliofanywa na wachezaji wa Prisons. Idi Suleiman,
Dhil mpira wa adhabu ule ambao ulipigwa na Ramadhani Ibata, tendo la offside, tendo ambalo limeonekana kuwa
wachezaji watatu wa Tanzania Prisons dhahiri shahiri.
Lauren Mparile, Ismail Aziz pamoja na Jumanne Elfadhil
Hata kama ulikuwa unahitaji kuona kiona mbali kuweza kubaini kwamba wachezaji wa Prisons wameotea, kiasi ya dakika 4 hivi zimesalia, ukichanganya na zile za fadhila, basi unaweza ukapata dakika kadhaa hivi. Kea
mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi ndipo unasema matokeo yanabaki hivi.
kona, jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Nahodha mchezaji kiongozi wa Mbeya City Eric Kialuzi anaonyesha thamani halisi ya kitambaa alichopewa kuvaa mkono wa kushoto. Mbeya City 2, Mbeya City 2, Tanzania Prisons 1. Bila shaka unaweza ukamwonea ni picha ya huzuni ukiangalia, ingawa inakuwa ni ya kutisha pia, goli la kutisha kwa upande wa Mbeya City, lakini ni huzuni kwa kocha Abdallah Mohamed.
Moja kati ya kona nzuri, dive, ana dive Eric Kiaruzi, ile kichwa, piga kichwa kizuri. Nswanzilimo Ramadhani akishangilia mithili ya bata ile.
Mchezo wa mpira wa miguu na raha na karaha. Hii sasa ni raha kwa kocha, karaha kwa Mohamed Abdallah, kocha wa Tanzania Prisons. Alon Kalambo na El Fadil Jaza na mimina hatari, gol! Haya, anasema hapana. Mwamuzi Arnold Bugado kutoka Singida anasema hii ni offside.
Mpira wa adhabu uliopigwa na Jumanne ni Nkazi El Fadhil.
Safari hii kazi atajiandaa kuvaa suti nyeusi ile. Kuna matukio mengi sana, tukio kama hili.
Matukio katika mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.